Ndiyo hali iliyokuwa katika kaunti ya Tana River. Kina mama waliojawa na ghadhabu wakiandamana mjini humo kulalamikia ongezeko la vita vya kinyumbani na kichapo cha kila mara ambacho baadhi yao hupokea kutoka kwa waume zao. Wanasema hivi majuzi mmoja wao alishambuliwa kwa panga na mumewe na hadi sasa anauguza majeraha mabaya aliyowapata. Wanawake hao wamewalaumu viongozi wa eneo hilo kwa kuchukulia hamnazo matatizo yanayowakabili. Kwengineko, baraza la jiji la Nairobi limetakiwa kukoma kuingilia biashara katika jumba la kitaifa la mikutano KICC hadi kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani kuambatana na utata uliopo. Jaji Rose Ougo amewataka maafisa wa baraza hilo kuruhusu matumizi ya eneo la kuegesha magari katika jumba hilo hadi kusikilizwa kwa kesi hiyo siku ya Jumatatu juma lijalo. Kizaazaa hiki kilianza siku ya Jumanne pale makabiliano yalizuka baina ya maafisa wa baraza la jiji waliokuwa wakidai kulipwa deni ya shilingi milioni 26 na walinzi wa jumba hilo. Tangu siku ya Jumatatu, maafisa hao wamekuwa wakipokea ada ya kuegesha magari kutoka kwa madereva wanaoegesha magari katika eneo la jumba hilo. Baraza hilo linadai serikali takriban shilingi bilioni 6. Na hatimaye mtu mmoja ameshambuliwa na kuuawa na kiboko katika eneo la Kilimambogo wilayani Thika na mwingine kupata majeraha mabaya, yakisiwa kuwa marehemu Peter Kariuki Kamau mwenye umri wa miaka 35 na mwenzake walishambuliwa walipokuwa wakirejea nyumbani kutoka eneo la makutano. Mwili wa marehemu ulipatikana mapema hii leo. John Gathuru ambaye alipata majeraha mabaya kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Naidu. Hussein Mohamed, KTN Leo.